Na zaidi ya vibanda 50 katika mji wa Busia vimevunjwa huku mali ya thamani ikiibwa kwenye kisa hicho cha usiku wa kuamkia leo. Wafanyabiashara hao wanakadiria hasara kufuatia ubomoaji huo, huku sasa wakilaani ubomoaji huo wanaosema haukuarifiwa ama hawakuarifiwa wao wenyewe mapema. Wanasema wameshangazwa na hatua hiyo wanayosema imewasababishia hasara kubwa.
Walikuja wakabomoa, wakabeba mananasi 100, wakabeba watermelon, wakanipiga marungu na wakaenda nazo, wakabeba wakaenda nazo. Na mimi nikabaki tu hapo nikilia usiku mpaka nikalala hapo.
Tunatekeleza sheria ya serikali ilisema by saa 1 tuwe manyumbani, kwa sababu hiyo saa 1 inafaa polisi ndiye atembee na watchman na maumbwa na labda na magari za usiku zenye vitu kama ambulance. Lakini mimi ninashindwa, hii serikali ya Busia County iko wapi?
Kitu tunaomba Kanjo watilie mkazo, wasiangamize wananchi. Wananchi wanazidi kuumia kupitia kwa ugonjwa wa corona.